Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na kutumenetana tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MWIJAKU ameweza kuandika ujumbe hapa ambao kiukweli hapa tunasema moja kwa moja huu ujumbe unamuhusu HARMONIZE na Kajala wake, ambapo tunafahamu bwana, kila siku HARMONIZE anamlilia Kajala, anatamani Kajala aweze kurudi, lakini ndo hivyo, Kajala tena ameziba masikio, na Waswahili wa mambo wanasema Kajala amevaa miwani ya mbao, yani haoni wala sikii chochote ambacho HARMONIZE anakifanya. Lakini vile vile kwenye ujumbe wa MWIJAKU, DIAMOND pamoja na mwanamke ambaye anaenda kumwoa pia unamhusu, awe ni ZUCHU, awe ni Alia au awe ni mwanamke mwingine, lakini pia huu ujumbe unamhusu. Ni ujumbe gani huo? MWIJAKU anasema hivi: wanawake wa zamani walikuwa wanachagua wanaume wenye akili na busara na kutengeneza ndoa iliyo bora. Wanawake wa zamani walikuwa wanachagua wanaume wenye akili na busara na kutengeneza ndoa iliyo bora. Na wanaume walikuwa wanachagua wanawake wenye akili na busara na kutengeneza ndoa na familia iliyo bora. Wanawake wa zamani walianza maisha na wanaume wasiokuwa na pesa wala ajira. Mwenyezi Mungu aliwapa wanawake wa zamani stamina ya uvumilivu na vipaji vya kupenda wanaume wao katika nyakati zote za shida na raha. Lakini kwa sasa hivi dunia ishabadilika. Kama huna kitu huna chako pia. Wanasema kwamba sasa hivi watu wanaangalia wallet. Watu wanaangalia sasa hivi wanaangalia pochi baba. Pochi inasoma kama isomi, huna mabegi una chako. Sasa MWIJAKU anasema wanawake wa zamani walianza maisha na wanaume wasiokuwa na pesa wala ajira. Mwenyezi Mungu aliwapa wanawake wa zamani stamina ya uvumilivu na vipaji vya kupenda wanaume wao katika nyakati zote za shida na raha. Wanawake wa zamani walianza maisha na wanaume zao kwa kuanza na kulala chini na kutumia sahani moja na sufuria moja na kuwa na upendo wenye tija. Mwanamke anayechuma mali na mwanamke anayechuma mali na mwanaume huwa anajua kukusanya na anakuwa na kilema cha kutawanya pesa. Mwanamke anayechuma mali na mwanaume huwa anajua kukusanya na anakuwa na kilema cha kutawanya pesa. Wanawake wa siku hizi wao wanataka wanaume wenye kila kitu, na bahati mbaya hawana stamina ya uvumilivu. Unawezaje tunza mali ya mwanaume ambaye hujatengeneza? Anasema huwezi jua chungu ya ndoa kwa kufuata mwanaume mwenye mafanikio. Masista du wanapenda wanaume warefu weupe waliojazia na wenye mvuto. Bahati nzuri mama zao walichagua baba zao wafupi weusi wenye akili na busara na kuzaa handsome boy na warembo. Umemuelewa hapo? Anasema masista du wanapenda wanaume warefu weupe kama mimi hapa, waliojazia kifua, yani kinakuwa vizuri na wenye mvuto. Bahati nzuri mama zao hao masista du, mama zao walichagua baba zao wafupi weusi wenye akili na busara na kuzaa handsome boy na warembo. Asa my brother men, kwamba my brother men wanapenda wanawake wazuri wenye shape na mvuto. Pia wanapenda wanawake wasomi, wakati mama zao ni darasa la 7 waliozaa na kusomesha watu wa PhD, master na degrees. Elimu, pesa haziwezi kukupa ndoa bora wala malezi bora, ijapokuwa malezi na pesa ni vitu muhimu katika ndoa na malezi. Elimu, pesa haziwezi kukupa ndoa bora wala malezi bora, ijapokuwa malezi na pesa ni vitu muhimu katika ndoa na malezi. Hashtag Ask MWIJAKU, hashtag atukufundishi, and this is Fact Together Online. Tayari kweli kweli.
So Mwijaku baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba umeongea pointi sana leo katika siku zote. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ni kweli, ila wapo wanaume nao wanapenda sana mtelemko. Huyu mwingine sasa kwamba akazungumzia pande zote. Huyu mwingine sasa kwamba Mwijaku, hilo gauni ulinunua ulinunuliwa? Kwa sababu kwamba nasemaje Mwijaku, mimi nakuelewa, kuna brain kwamba kuna brain ako imetulia, genius sana wewe. Kwa sababu kwamba siku hizi ndani ya ndoa tunaishi na madada poa na wadangaji tu. Kwa sababu kwamba sina shaka na PhD yako DC. Kwa sababu kwamba usiwaseme tu wanawake, tambua wanaume wa siku hizi wanataka wanawake wenye pesa wawalee. Mwijaku, hata wewe ukuoa mwanamke asiyekuwa na kitu, tena anakuzidi kwa fedha, na wewe mwenyewe ulishasema Clouds hivyo. Mbona unapenda mke asiyekuwa na kitu? Mbona hukupenda mke asiyekuwa na kitu? Wakiwa wanatoa caption jua ni vice versa kwako pia. Jitambue wewe ni wale wale. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba story tu, huna lolote wewe, chawa mkubwa. Kwa sababu kwamba DC Mwijaku, kwa hiyo mtu chima na nusu. Wewe mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku, ambia Harmonize aache kutuangusha mademu wako wengi wazuri, mwambie aachane na mumama, amechoka. Kajala anaombwa msamaha, hataki kusamehe, kwani anajiona yeye ni nani? Alafu Harmonize, hebu acha ujinga bwana. Anasema tumejadili utupe muziki. Tumejua tumekuajiri utupe muziki mzuri. Ona sasa unaanza kutuambia anasema kwamba unaanza kutuambia nyuma ya kwamba nyuma ya mama. Umjasa kwamba jamaa lina kichwa kikubwa, makalio makubwa, akili zake sasa. Anasema kwamba linawaza mahusiano ya watu tu na maisha ya watu, wakati wa hao akina Kipanya wanafikiria wanasaidiaje taifa ili kuweza kusonga mbele. Kwa sababu kwamba kijana, inaonekana mwenzako aliteswa sana na mapenzi, demo alikimbia kisa hana hela. Ya mwingine akaja akasema kwamba yani mimi nikikuta ujumbe mrefu kwa Mwijaku siwezi maliza kusoma. Haya bwana. Huyo mwingine akaja akasema kaka, umepita mno kwenye uandishi huu na hii ndo tafasiri halisi ya kuwa brother. Ndo maana hata Mwana FA anasema ana namna ana atake kwamba ana namna atake kukupigia ngoma kukwambia kwamba umekuwa. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba umejua kupiga mwingi sana rafiki yangu Mwijaku.